Agizo hilo limetolewa jijini Dodoma na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU unaoambatana na uchaguzi wa viongozi wa chama hicho.
Natoa maagizo kwa waajiri wote wazingatie wajibu wa kuratibu na kuwasilisha michango ya watumishi katika mifuko ya hifadhi ya jamii ili kuepusha migogoro ambayo sio lazima, lakini pia kuhakikisha kuwa wanalipa malipo yote ya mtumishi anapostaafu na kurudisha nyumbani kwake yeye, mzigo na familia yake. Hili lisimamiwe kwa karibu kabisa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, tawaandikia mawaziri wote wahakikishe wizara zao zinatekeleza agizo hili.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa akachukua wasaa huo pia kuwahimiza wafanyakazi kutunza nyaraka zao za ajira ili kuepuka kupoteza haki pindi migogoro ya ajira inapotokea kwa mtumishi.
Inapokuja hatua hii ya malalamiko na unataka stahiki yako, ni muhimu sasa unakwenda kwa nyaraka. Uzoefu wetu, watumishi wengi wanapoteza haki yao kwa sababu ya kukosa kumbukumbu. Unapokuwa na kumbukumbu, hata kama kulikuwa na njama au mbinu chafu ndani ya ofisi dhidi yako, wewe sasa unajitetea kwa kupeleka kumbukumbu. Namna hiyo ndio ambayo watu wetu wengi wanapoteza haki yao ya msingi.
Mapema Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Bibi Jenista Mhagama akavitaka vyama vyote vya wafanyakazi kukamilisha zoezi la uchaguzi wa viongozi wake kama katiba za vyama hivyo zinavyoelekeza, huku Katibu Mkuu wa TALGWU Bwana Rashid Mtima akimwomba Waziri Mkuu kuchukua hatua katika changamoto kadhaa zinazowakabili wafanyakazi.
Ninaomba nitumie nafasi hii kuvikumbusha vyama vyote vya wafanyakazi ambavyo havijajipanga kukamilisha zoezi la uchaguzi mkuu kwa mwaka huu wa 2021 vijitahidi kufanya zoezi hilo la kikatiba haraka ili tuweze kukamilisha uchaguzi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kwa muda uliopangwa mwaka huu kabla ya mwezi wa 11 haujaisha.
Hivyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utusaidie kuziagiza tena mamlaka za serikali za mitaa zote ambazo bado hazijaunda na kuhuisha mabaraza ya wafanyakazi kutekeleza matakwa ya kisheria, kwani baraza la wafanyakazi ndicho chombo chenye mamlaka ya kukutanisha waajiri na wafanyakazi ili kujadili kwa pamoja kuhusu haki na maslahi ya wafanyakazi pamoja na kupitisha bajeti za.